Namna kwamba kwa sababu hatuna labda viungo wa kutosha wenye labda quality fulani, ndio maana tunamuona Kagoma is the best kucheza pale. Lakini mwalimu mwenyewe ndio maana sasa hivi ameamua kwenda kutafuta mtu mwingine aje kucheza.
Lakini leo msimu uliopita kulikuwa na viungo wengi ambao wengine mpaka ni raia wa kigeni, si ndio? Kina Mavambo, sijui kina Okejepha, lakini bado Kagoma alionekana bora kwa mwalimu kushinda hao.
Ndio nikataka nikazie hapo kwamba
Na msimu huu pia, si ndio? Wapo ambao wameongezwa kina Alassane Kante, si ndio?
maingizo mapya
Na kwa
watamweka Kagoma nje.
Sasa ndo
sababu unategemea kabisa kwamba kwenye hilo ongezeko lazima kuna kiungo mmoja ambaye atakuja kupatna na Kagoma kwenye eneo la namba 6, kwa sababu ukiangalia tu kwa performance ya Kagoma, si ndio, kwa msimu uliopita unaona kabisa kwenye yale majukumu yake mama, kwa maana ya kuzuia, si ndio, kudestroy mipango ya wapinzani, amekuwa akifanya better, lakini shida ni makosa machache ambayo anayo kwa maana ya kufanya foul ambazo
ambao kwa asilimia kubwa yanaigharimu timu.
yeah, sure, lakini kwenye mechi ambazo timu ina dominate of course.
Ehe. Let's say kwa mfano kwenye
Lakini leo kitu kingine nitakwambia sawa, mimi nadhani pia miongoni mwa sababu ambazo zilikuwa zinafanya Kagoma anaonekana kwenye hayo matukio mengi sana ni sababu kiungo ambaye alikuwa ana partner naye alikuwa hana energy ya kutosha, ndio maana muda mwingi zaidi ilikuwa inalazimika yeye mwenyewe afanye ile kazi kubwa, sawa, kwa sababu Ngoma tunamfahamu, Ngoma alikuwa ni mzuri sana timu ikiwa na mpira, si ndio?
Maamuzi Kagoma.
Kwa maana ya ku progress maybe timu kwenda mbele, kupiga pasi fupi na ndefu, lakini energy ya Ngoma kwenye kuzuia haikuwa nzuri zaidi. Ndio maana muda mwingi Kagoma alikuwa anakuwa exposed sana, muda mwingi anaweza kufanya hayo makosa.
That's why Kagoma alikuwa anafanya madhambi pia na vitu kama hivyo.
Kwa hiyo labda mwalimu amestudy, ameona amletee kiungo ambaye wanaendana kwenye maybe age pia, sio kwamba alete kiungo ambaye age yake sio kubwa, that means atakuwa na energy pia ya kuweza kumsaidia Kagoma kwenye kuzuia. Kwa hiyo huenda pia Kagoma akapunguza yale makosa ambayo alikuwa nayo msimu uliopita kwa sababu tu ameletea kiungo ambaye anaweza pia kumsaidia kwenye hayo majukumu ya kuzuia.
Ambaye Ambaye ndo Alassane Kante, si ndio?
Yes, Kante na Bikamara.
Sasa.